E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Baba Levo B Levo Ba, fundi manyumba, mtaalam kabisa huyu. Baba Levo bwana ameweza kufanya interview na kuzungumza kuhusiana na issue nzima ya ushindani ambao kwa sasa hivi upo kati ya Alikiba pamoja na Diamond Platnumz, kwa sababu tunaona sasa hivi game imechangamka kweli kweli. Alikiba pamoja na Diamond Platnumz wameshikana koo, kila mmoja amemkaba mwenzake tai. Na hii hapa hivi watu wanasema kwamba ndio inasababisha mziki wetu uweze kusonga mbele zaidi. Na ninanukuu hapa kitu ambacho ameweza kukiandika Master J kabla ya Baba Levo kukuletea alichokisema. Master J anasema hivi, narudia tena, vijana mnapambana sana na siku hizi mnapiga hela ndefu. Sema msijisahaulishe kuwa safari ya international bado sana. Naomba muendelee kukaza zaidi. Asanteni. Be creative, hiyo ni hashtag na hashtag international, international hatufiki na saundi za wenzetu. Unaona bwana, international hatufiki na saundi za wenzetu, kwamba saundi za wenzetu akimaanisha amapiano. Yani sasa hivi bongo wasanii wetu wanapiga sana mapiano kuliko bongo flava. Kwa hiyo Master J anasema kwamba vijana mnajitahidi, mnapambana, mnafanya muziki safi na nini, ushindani uko safi, lakini jitahidini kuwa creative. International tuwezi tukafika tukiwa na sound za wenzetu, tunatakiwa tufike na sound zetu wenyewe. Sasa huyo ni Master J. Baba Levo amefanya interview na kuzungumza kuhusiana na huu mpambano ambao upo kati ya Alikiba na Diamond Platnumz, ambapo Baba Levo anasema
Sasa wameanza kumpeleka Alikiba kwenye namna ambavyo Bongo Flava inataka kupromotiwa. Alikiba ya mambo hivi alikuwa yatakaje?
Na West End
Mambo ya kuamka asubuhi pelele yuko sijui mavidimbu sijui wavuvi anafanya nini? Yeye kwa kazi yake muda huo yuko anasali. Lakini wameshamuingiza kwenye hii kumpeleka kwenye mabaa asubuhi. Anatakiwa promote ngoma. Mambo kusema unalala hamna kulala sasa hivi. Ukilala upepo unaondoka. Sasa mimi nimefurahi. Nimefurahi kumuona Alikiba anaamka pwe anaenda.
Saa 11.
Anaenda kwa yeye saa 11 yuko. Ana wewe unamjua Alikiba.
Ndo anakaa.
Alikiba ni mtu ambaye muda huo ni amelala, yuko na mke wake na watoto wamelala. Nyinyi wakati mnahangaika, yeye amelala zake.
Ehe.
Sasa hivi yeye mwenyewe ameona kama vumbi ni kubwa.
Unaweza kachelewa.
Sasa ni timing na kwa sababu bado kipaji anacho, ulimi anao, bado anaweza kuimba. Ni sawa tu, acha aanze. Lakini sasa hivi Alikiba, somo lingine kama mnataka kulisoma, sasa hivi Alikiba ameanza sasa kupromote ngoma. Asubuhi hakulala. Jioni sasa hivi yuko si wapi, na yeye ana promote. Hiyo ndo sababu. Hamna yale mambo ya kusema eti mimi ni Mwinyi nalala, nyie hangaikeni Umwinyi kwisha.
huyo ni Baba Levo B Levo Ba, fundi manyumba, kama ambavyo umemsikia anasema Umwinyi kwisha. Sasa hivi Alikiba pia naye anafanya promotion, game imechangamka, anaona nikizubaa hapa upepo utaenda, utapita mbali. Kwa hiyo inabidi nifanye kazi, inabidi nipambane kuweza kujiokoa mwenyewe. Sasa hapa comment section, kwenye comment section comment za watu ni nyingi. Huyu akaja akasema jamani ni big yes or no. Huyu akaja akasema Umwinyi kwisha. Huyu akaja akasema ngoma mpya aliyoimba Diamond Platnumz jana kaiga mapiano ya Asake. Huyu akaja akasema mtasema yote lakini mwisho mtasema yote mwaka huu ataiga mpaka za kanisani. Huyu akaja akasema ndo kazi yake. Huyu akaja akasema kwamba ni kweli wamechangamshwa. Ni kweli wamechangamshwa. Huyu akaja akasema babake na Levo. Huyu akaja akasema Diamond Platnumz ndo mwenye Bongo Flava. Kwa hiyo wasanii wengine tumieni nafasi hiyo kwa Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema sometimes saa mbovu husema ukweli. Huyu akaja akasema kwamba ila ni nani anaye mpakaga Alikiba makeup jamani? Huyu akaja akasema pia kwamba Baba Levo pua kama kanusa bom. Kwa sababu kwamba Kiba alikuwa akitoa wimbo lazima mama yake azisikilize kwanza, then aambiwe aswali raka mbili za sunna, ndio aambiwe atoe. Lakini sasa hivi nyimbo zake sidhani kama zinapitia kwa mama yake aisee. Huyu akaja akasema hii imeenda hii, kwa sababu kwamba uzuri tu hajamponda King Baba Levo. Huyu akaja akasema huyu anaga hizo, sio lile lingine lina Linabwabuajaga. Huyu akaja akasema kwamba akilala upepo unaondoka. Huyu akaja akasema ndio kweli, Chibu ndo daraja la muziki. Huyu akaja akasema kweli kabisa, Simba namba moja. Kwa sababu kwamba napo kupendeaga mapua hunaga baya mbwa wewe. Huyu akaja akasema kwamba ngoja tusubiri jibu. Kwa sababu kwamba anahitaji marafiki wa kuchati nao jamani. Huyu akaja akasema kwamba I know hatujuani sisi lakini okay, matangazo. Yakaja akasema umeongea bro, alafu muda mwingine una akili kumbe. Kwa sababu kwamba ni kweli kabisa, mimi ni bikra natafuta mwanaume. Haya bwana. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba Umwinyi Kwisha kwa sababu kwamba very professional chawa, sio Mwijaku. Pia akaja akasema kwamba na wamechangamka kweli kweli yani. Kwa sababu kwamba kuna wakati saa mbovu inasemaga ukweli se. Kwa sababu kwamba Umwinyi wote kwisha. Kwa sababu kwamba huyu baba kitu kimoja ambacho nampendea ni mkweli sana, ila mengine kichefuchefu. Yakaja akasema mimi nilikuwaga naangaliaga huku akili inawaza Yanga. Yakaja akasema kwamba anasemaje na Simba la Masimba Dangote. Yakaja akasema machozi yananitoka sijui kwa nini. Kwa sababu kwamba da nimecheka kinoma. Yakaja akasema kwamba unaachaje kujipatia sofa? Okay. Na mwingine pia akaja akasema bro, umeongea ukweli. Hizo ni baadhi ya comment za watu ameweza kumkubali Baba Levo kwa kitu ambacho ameweza kukiongea, wanasema ameongea ukweli. Hajamponda Alikiba ila ameongea kitu cha ukweli. So yeah, wewe sijui una maoni gani bwana kwa hiki ambacho Baba Levo ameweza kukizungumza. Unaweza ukaniachia comment yako hapo kwenye comment section na mimi nitapita nayo baadaye. Weka comment yako hapo chini na sitapita nayo na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.